Siku mvua ilishuka na mambo yakawa zofu hali humo ndani, gypsum ilishuka, lakini ndo changamoto hizo ambazo tunazozisemea. Lakini mpaka sasa hivi tunapozungumza ni kwamba tushafanya installation ya paa juu na slope yake ipo kwenye kiwango kizuri na inaeleweka, na hata nikipanda juu nadhani utanielewa vizuri, lakini kimsingi ni kwamba kuna hasara kubwa sana ambayo ilifanyika juu. Ili gypsum unaloliona ni kwamba limewekwa upya. Umeona bwana, tofauti na lile la mwanzo. La mwanzo lote lilishuka, lakini sasa hivi alhamdulillah nyumba yetu haivuji kulingana na slope, lakini pia kulingana na finishing ya bati ambavyo ilivyofanyika. Nitapanda juu, nitakuonyesha namna ambavyo pale inapotakiwa kuwa, lakini kabla ya kupanda juu, ukiwa kwa nje tu unajua na unaona kabisa kwamba nyumba hizi zinataka kuwa ndefu, zinatakiwa ziwe ndefu, height yake iwe ndefu sana, yani tofali za juu hizi ziwe ndefu. Huu urefu wa hizi tofali ndio unatengeneza slope ya bati kuwa kali zaidi. Kwa hiyo kwa wewe ambaye pia una changamoto hii ya kuvujiwa kwa nyumba za hidden, unaweza ukaniita na nikaja nikaisolve. Umeona bwana, na changamoto ikaondoka kabisa. Lakini uelewe kabisa kwamba hizi nyumba zinataka height iwe ndefu ya tofali ili ipatikane slope kali. Mpaka hapo nadhani mmenielewa. Ngoja nipande juu ili niwaoneshe namna ambavyo mifumo na finishing yake ya paa namna ambavyo inavyokuwa. Nipo juu kwenye hiki jumba ambacho tumekifanyia, naweza kusema ukarabati wa paa lilikuwa linavuja. Sasa kimsingi ni kwamba ukutani bati utakiwi kulichimbia chini, utakiwa unaligonga kama vile unalisimamisha. Umeona, unalisimamisha ukutani pale, maji yanakuwa yanagonga kwenye bati na yanaweza kusafiri. Huku juu kama kawaida unaweka sheet cover. Japokuwa hii kazi kwenye zoezi zima la plaster sijapewa mimi, ningefanya mimi maana yake nisingeweka yale madongo, lakini sio kesi kwa sababu kuna sheet cover inakuja. Kwa hiyo haina noma, tutaweka sheet cover huku kichwani, lakini kule juu kule pembeni ni kwamba inatakiwa ufanye kitu cha vile, yani uweke kitu ambacho, yani uweke bati ukutani, usilichimbie ndani. Ukilichimbia maana yake bati linakuwa, maji yanakuwa yanapenya uvunguni. Lakini pia kimsingi ni kwamba slope nadhani kwa sasa hivi unaiona slope ni kali, slope imenyoka, maji yakikaa yanagonga na hayaingii tena ndani. Kwa mpaka hapo solution ya hizi nyumba ni kwamba vitu vichache tu. Slope, kuzingatia bati pembeni, lakini pia kuweka sheet cover huku kichwani. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.